Bwana, leo tumeamka na mvua, ni baraka ya Mwenyezi Mungu hii tunasema. Lakini pamoja na hivyo, kwenye stori za michezo zipo nyingi. Tunajua tunaelekea katika dirisha la usajili, dirisha dogo linaelekea kufunguliwa, na nimekutana na Mwayombo hapa. Kuna stori ambayo kidogo ilikuwa inanichanganya. Baada ya kuisoma soma mitandaoni, nimeona kwamba watu wanaandika kwamba kuna kiungo mmoja mshambuliaji, kiungo mshambuliaji kutokea kule nchini Kongo anahusishwa na klabu ya Yanga. Huyu si mwingine bali ni Jonathan Ikangalomba. Jina kwanza kwangu lilikuwa ni geni, nikamtafuta mtaalam Mwayombo hapa tuzungumze naye. Mwayombo, shwari?
Fresh.
Mambo yanasemaje?
Fresh kama Maria.
Unamjua Jonathan Ikangalomba?
Nilisikia hilo jina. Unajua mimi bwana, kwenye hizi stori za usajili huwa nikianza kusikia kitu cha kwanza huwa nataka kufuatilia. Na watu wengi walikuwa wanani DM Instagram, Facebook, wanauliza huyu Ikangalomba ni nani? Wengi sana walikuwa wananiuliza. Mimi nikawa naambia mimi namfahamu, lakini ngoja nifuatilie kwanza, nijue ni mchezaji wa timu gani. Kwa sababu tetesi wanasema amekuja Bongo kuongea na viongozi wa Yanga sijui nini nini. Kwenye usajili ni vitu vya kawaida sana, lakini mimi nikawa nataka nijue, je, ni mali ya AS Vita?
Ya kawaida.
Ya, kwa hiyo ikabidi nifunge safari hadi Kongo, Kinshasa, hadi Kinshasa.
Ulienda Kongo?
Mimi nipo Tanzania lakini ni kama nipo Kongo vile.
Naam. Taarifa za kule unazipata kwa wepesi sana.
Kwa hiyo hizi siku mbili nikawa nalifanyia kazi na nikaona watu wanaandika mtandaoni, wanaandika bwana huyu AS Vita wanasema bwana mchezaji wao anatakiwa kurudi haraka sana kambini. Sasa mimi nikataka nijue kama Yanga wanamchukua huyu jamaa, je, huyu ni mchezaji wa AS Vita? Nikapata jibu.
Kwamba ni mchezaji wa AS Vita.
No, jina Jonathan Ikangalomba sio mchezaji wa AS Vita. Pale alikuwa kwa mkopo tu.
AS Vita.
Unakumbuka sakata la Mpanzu? Nilikwambia hivi hivi kwenye mic ya Bwigane TV, nilikwambia Mpanzu sio mchezaji wa AS Vita, ni mchezaji wa Adventure ya daraja la kwanza. Basi na huyu mwamba Jonathan Ikangalomba ni mchezaji wa Standard, klabu inaitwa Standard, inacheza ligi daraja ya kwa, yani ligi ya daraja ya chini kule Kongo. Kwa hiyo Yanga wana uhuru wa kumsajili ili wapate saini yake. Wanamalizana na Standard, mchezaji anakuwa mali yao. Hawamalizani na AS Vita. Sio kama zile taarifa zinazosema bwana AS Vita anasema ameibiwa mchezaji sio nini. Kwenye kikosi cha AS Vita nakupa picha hapa. Kuna wachezaji wanne tu wa klabu.
Wachezaji wanne.
Wanne tu wa klabu, wengine wote pale wapo kwa mkopo.
Ngoja kwanza Mwayombo. Huyu Ikangalomba yuko AS Vita kwa mkopo. Mpanzu naye alikuwa AS Vita kwa mkopo. Lakini pia Chadrack Boka alikuwa Lupopo kwa mkopo pia. Hivi scenario za usajili wa Kongo, wachezaji wengi wa Kongo wanamilikiwa na nani hasa au usajili wao unakuwaje?
Ipo hivi, kuna watu ambao pale Kongo, kuna watu ambao wanazunguka mtaani kutafuta vipaji. Alafu wana klabu zao za kawaida. Mfano kama hapa Tanzania unakuwa na wewe, mfano ile kuna ile timu ya Mabibo
Mabibo Football Foundation ya Ota.
ya Walter, ile kocha Walter. Sasa kwenye ile timu pale ana kazi yake anakuwa anazunguka mikoani kutafuta wachezaji, anawaleta pale wanacheza ligi. Sawa, wewe anacheza ligi daraja la kwanza, Championship Tanzania tunaita. Wakitwanga pale, wakisha perform vizuri, unaenda prisons. Unaambia bwana, mimi na mchezaji wangu hapa, nawaletea acheze kwenu kwa mkopo, nyinyi mlipeni mshahara tu. Nikiona deal inaeleweka nampiga bei. Ama siku nikitaka kumuuza naweza nikawagawia fungu kidogo kwa asilimia ngapi, lakini nyinyi hamna mamlaka naye yoyote. Kwa hiyo mimi nitakuwa naamua, wewe unacheza hapa, kesho mimi nakupeleka Yanga. Umeona? Kesho kutwa nakupeleka Al Ahly.
Al Ahly.
Uchomoi. Ndio scenario ya mpira wa Kongo. Ndio maana umeona Chadrack Boka alikuwa Lupopo lakini mchezaji wa Lel Kinshasa.
Alikuwa Lupopo.
Umeona? Mpanzu alikuwa AS Vita lakini ni mchezaji wa Adventure. Basi na huyu Ikangalomba alikuwa anacheza AS Vita hadi msimu kacheza, lakini ni mali ya Standard. Mpira wa Kongo umekaa hivyo. Yaani wachezaji wengi wa Kongo wanamilikiwa na mtu binafsi. Kwa mtu anakuwa na bosi wake, yeye ndo anaamua. Leo utaenda kucheza Tanzania,
Kesho unaenda
kesho kutwa utaenda Kenya. Zile klabu za Kongo, timu ambayo inamiliki wachezaji wake wengi, ukianza kufuatilia pale, utaona ni TP Mazembe.
ya Moise Katumbi.
Zilizobakia hizi wale wachezaji sio wao. Yaani wale wachezaji sio wao, wale wachezaji wapo pale kwa niaba ya watu, yani kuna watu wamewaweka pale, wapo njiani. Wanamwangalia, akionyesha uwezo mkubwa, ameperform vizuri, inapigwa bei, anakuja Tanzania ama anaenda klabu fulani. Ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa Kongo.
Sawa. Sasa tumgeukie huyu Jonathan Ikangalomba, nafasi anayocheza ni kiungo mshambuliaji.
Na pale Yanga tukiangalia viungo washambuliaji wapo wengi, akina Pacome Zouzoua, akina Aziz Ki, kina Chama, kina Max Nzengeli, wapo wachezaji wengi. Namba zake huko alikotoka zinaweza zikambeba akaingia kwenye kikosi cha Young Africans endapo atafanikiwa kumsajili.
So namba tu zinaweza kumbeba mchezaji akaingia kwenye kikosi. Nishabahatika kumuona kwenye chani, alicheza ile iliyopita ile. Alionyesha kiwango kizuri sana. Ni kiungo mshambuliaji ambaye anatokea upande wa kushoto. Amini pembeni, upande wa kulia na kushoto. Ana uwezo mkubwa.
Kama mfano.
Kwa viungo wa Yanga, Yanga ana viungo wengi washambuliaji. Lakini hawana yule kiungo mshambuliaji mwenye ufanisi mkubwa sana wa kulikimbia goli, yani kutoka upande wa kushoto akaja kuliface lango la mpinzani akashuti akafunga. Hawana. Yani hata kama wewe hapa si unaifuatilia Yanga, nitakuuliza ni nani una. Ukiangalia Pacome anavyocheza ni kama yule mtu anaenjoy zaidi kucheza kama nyuma mshambuliaji. Umeona? Chama hivyo hivyo, hivyo hivyo katika lile eneo. Max Nzengeli ni winga lakini
Yuko mbali na
yuko mbali na box. So yule ambaye anaweza kalazimisha kutoka pembeni kuja kuitafuta engo afu akashoot ile kukevu kupiga shoot kivyovyote vile akafunga. Hawana mtu kama huyo. Na ndio maana Yanga wameona wanastakiwa kuwa na mtu kama huyo. Yani wanataka kuwa na kiungo mshambuliaji ambaye akicheza upande wa kulia ama kushoto ana uwezo wa kuondoka kwenye eneo lake mama lile analocheza akaja kuongezeka kwenye namba ya washambuliaji. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni chaguo sahihi kwa upande wao, kwa sababu ukishapata mtu kama huyu umepata mabao, umepata assist. Ni kitu cha kawaida kabisa kwenye mpira wa miguu.
na masuala ya umri vipi? Ni
Ana miaka 22, amezaliwa 2002.
kijana mdogo.
Ni kijana mdogo, si kama sina umri wa Mpanzu huo.
Umri wa Mpanzu.
Ni watoto wa mwaka 2002. Alikuwa pacha wa Mpanzu. Hapa Mpanzu Mpanzu anakuwa anasimama namba 10, yanatokea winga ya kulia.
Kwa maana hiyo usajili wake sasa kama akija Tanzania inakuwa ni kama ule usajili wa Chadrack Boka na Valentin Nouma.
Vile vile umenikumbusha kitu jamaa.
Yaani wote wametoka sehemu moja, walikuwa wanacheza nafasi moja. Wamegawana vipande Kariakoo.
Wamebagawana vipande Kariakoo. Kwa sababu Mpanzu licha kuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji, lakini ni winga. Upande wa kushoto, kulia kote anacheza. Mweke kushoto anakitwanga, kulia, msimamishi kama mshambuliaji. Na huyu ni hivyo hivyo. Kulia, kushoto, nyuma ya mshambuliaji. Yani kumbe Simba na Yanga ni ndugu. Nimeja kuamini hapa. Siku hizi tu wana force beef.
Au watakuwa wanaambizana kwamba bwana, pale nilipotoka mimi kuna mtu pale.
Wanaangalia, unajua Simba na Yanga wanajulikana sana Kongo. Kwa hiyo nafikiri wao wenyewe wanaangalia, wanajua mchezaji mzuri anaonekana. Alafu kitu kingine ambacho kinawafanya Simba na Yanga waende sana Kongo, ukiangalia Kongo wachezaji wengi wa Kongo wakija Tanzania wanafaulu. Kwa hiyo yani nikianza kukuuliza hapa, tuanze kutafuta wachezaji waliotoka ligi ya Kongo wakafeli hapa, hata toke timu ndogo, ni wachache sana.
Utakuta ni akina Kanu Mbiavanga na akina Lino Masombo wa zamani.
Yani kidogo kina Chico Ushindi, lakini waliweza kulipa kwa sababu Chico alikuja ameishaisha.
Alikuwa ameumia pia.
Yani wachezaji wengi wa Kongo Tanzania wanafaulu. Hicho ndio kitu ambacho kinasababisha leo hii timu za Tanzania ziamini nikienda Kongo napata mchezaji wa kiwango cha juu, wa daraja la juu, nikija naye Tanzania anakuja kufanya makubwa.
Napata mchezaji
Kwa hiyo mimi huwa sina shaka kabisa na usajili kutoka Kongo. Alikuja hapa Max Nzengeli, watu hawamjui. Ametoka AS Maniema. Ndio timu tishio saizi Kongo hiyo.
alikuja Mayele ajulikana.
Mayele. Kwa sababu Vita wakati inacheza kipindi kile na tisha Afrika, Mayele alikuwa hana na uhakika wa namba.
Wanamba.
Amekuja hapa Tanzania ametengeneza heshima. Leo hii ni moja ya wachezaji ambao wanatisha kwenye ligi ya Misri, wana majina makubwa Afrika, wanatisha kwenye kikosi cha timu yao ya taifa.
Timu yao ya taifa.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana mchezaji, kwa sababu Kongo wanachokiangalia, mfano amekuja Yanga akaperform kwenye mechi za kimataifa, akafanya vizuri, lazima ataitwa timu ya taifa. Na hata wa Kongo wameshajua Tanzania ni sehemu ya kupita hapa. Alikuja Henock Inonga acheze timu ya taifa. Amekuja timu ya Tanzania, amepita hapa, sasa hizi yupo Morocco, lakini ni uhakika kwa ya.
Sasa bwana, nikuulize kitu kimoja. Hivi Elie Mpanzu tupo naye kwenye ligi lakini bado hajaanza kucheza na dirisha dogo linatarajia kufunguliwa siku chache zijazo mwezi huu wa 12. Wana Simba labda watarajie kumuona Mpanzu lini?
Kama atakuwa yule Mpanzu wa msimu uliopita ambaye alitengeneza kama mabao 20 hivi kwenye michuano yote, akaja kuonyesha ile performance hapa, wapinzani wa Simba wajiandae kuumia. Ile Mpanzu ana balaa yule.
Mpanzu.
Fadlu Davids yani anamuona ndo star boy, na waibia siri sasa kutoka kwenye viwanja vya mazoezi vya Simba. Anamuona ndo star boy, anaamini ndo mchezaji anayekuja kuongeza kitu kikubwa kwenye timu yake. Tena kama kina Fernandez ndo wanaanza kupotea, wanaingia na kutoka, Mpanzu anakuja kuchukua jina hapo Simba. Mimi naamini mchezo wake wa kwanza anacheza na Ken Gold. Akicheza tu anatupia huo mchezo. Utaniambia si tarehe 18 sio mbali, akipangwa tu.
Mchezo wa kwanza.
Wewe niulize magoli.
Na asipofunga ni kudai shilingi ngapi?
Nitakupa Maria.
Sawa bwana, huyo ni Mwayombo akimaliza hivyo anasema kwamba kiungo Jonathan Ikangalomba endapo kama Yanga watafanikiwa kumsajili basi watakuwa wamepata mchezaji mzuri, lakini pia zile tetesi ambazo watu wanasema kwamba ukienda Kongo unapata mchezaji mzuri ni uhakika, kwa sababu kuna wachezaji wengi sana kutoka ligi ya Kongo ambao wamefanya vizuri. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia.